Habari za jioni jamani. Ni siku ya furaha sana leo, tuko hapa viwanja vya TBC Taifa, tunaongelea launch ya free to air rights za mechi 32 za Kombe la Dunia ambalo linasaidia kila Mtanzania ambaye kwa nafasi yoyote ile aweze kuenjoy Kombe la Dunia, na lengo letu tukaamua kushirikiana na TBC ni kwa ajili ya uwezo wao, weledi wao and their reach in this country. We are very happy to partner with them and we are looking forward to a fruitful and joyful ride until the final of the World Cup in middle of July. Asanteni sana.
Econet Media ilianzia Zimbabwe, lakini na trade name ya Kwese, ambapo makao makuu yetu yako Zimbabwe, lakini pia tuna ofisi zetu hapa Tanzania. Na kwa ufupi, Kwese au Econet Media sio tu tuna deal na free to air au channel ambazo za bure au michezo ya bure, pia tuna pay TV platform. Kwa Tanzania bado hatujaanza, lakini tunaamini kwa mbeleni tutakuwa tayari kuanza. Tunashukuru sana kwa ushirikiano kwanza tuliopata kutoka kwenye mamlaka husika pamoja na wizara yako, Mheshimiwa Waziri, pamoja pia na board kwa ujumla. Imetusupport sana mpaka kufikia hatua hii ya kuweza kuleta hii partnership ya TBC na Kwese Free to Air au TV1, wengi mmeijua kwa miaka mingi. Na hiki ni kitu tofauti kwa Tanzania. Kwa mara ya kwanza watu wanaweza kuangalia World Cup bila kufanya malipo yoyote, wanaangalia bure mechi 32. Kwa hiyo mataifa yote ya Afrika ambayo yameshiriki mtaweza kuyaona live, sio recorded. Nadhani hiki ni kitu ambacho ni tofauti kabisa. Kwa hilo naomba makofi kwa pande zote mbili. Kwa hiyo nia yetu ni kuleta mabadiliko, na TBC kwa uzoefu wao wa muda mrefu wamefanya hii kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kufanya partnership na wao sio kosa, ni jambo ambalo la heri na tutaletea ubora. Cha msingi ni kuwaahidi kwamba tutawaletea vipindi na vitu mbali mambo vinavyoendelea kuja huko mbeleni. Na huu ni mwanzo wa mambo mengi ambayo yatakuja, na muendelee kuisikia. Nadhani huu ni mwanzo tu Kwese kwa masikioni mwenu, huko mbeleni mtaona mambo makubwa zaidi. Kwa hilo nashukuru sana na ningependa ushirikiano wenu na kushukuru kwa mamlaka kwa ujumla na serikali kukubali Kwese kuja nchini na kuweza kufanya haya mabadiliko. Na huu ni mwanzo tu, Mheshimiwa Waziri, na tunategemea mengi kuwaletea nchini. Asanteni.
Kuwashukuru sana TV1 na wadau wao wote kwa majadiliano yaliyotupeleka kufikia siku ya leo. Niwahakikishie Watanzania tu kwamba wakae mkao wa kunufaika bure na matangazo ya World Cup.